Show iliyopita nilienda Dubai, nilikuwa na familia, lakini nilimpa bless zangu zote. Nilimwambia all the best, Mungu akubariki, Mungu akutangulie. Kwa hiyo show hii imenikuta niko Bongo na tumetoka wote safari, tulikuwa China. Akaniambia bwana nafanya moja mbili tatu, nikasema sawa, nitakuja kusupport mdogo kwa sababu unajitafuta bado. Maskini siku zote huwa anajitafuta. Kwa hiyo nikasema nitakuja kusupport kwenye kazi ambayo vijana wenzio wamezifanyia kazi na wewe unakuja kusafiria upepo. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kijana okote naye kidogo. Unajua yupo katika safari ya kuanza kuweza maisha ya ujenzi. Kwa hiyo anakusanya kusanya sumni sumni hizi aweze kujenga. Nilimwambia kujenga sio kwa hapa, ndio maana umeona sasa hivi anakuwa yuko serious na kazi, mara kapambana huko kapambana huku, all in all anapambana. Chawa akijipambana akijitutumua, msupport. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kwa sababu najua kazi aliyokuwa nayo mbele yake.
Na kitu gani ambacho kimekuvutia leo?
Of course nimependa upekee kwa sababu huyu wanaita Prof Hamo, huyu Hamo navutiwa sana na uchekeshaji wake, lakini hata namna alivyochukua hawa Saidi na mwenzie ni watu ambao unaweza ukaona kiumri wadogo, lakini wanajua kuchekesha in real. Mimi sipendi mtu atumie nguvu sana kuchekesha. Yaani mtu Saidi yule akisimama tu na kamwili kake tu kwanza unacheka ghafla. Kwa hiyo nimependa watu waliowachagua, hakufata zile, unajua kuna watu wengine wachekeshaji lakini wanatumia nguvu sana. Yeye kafuata mtu ambao wana vitendo vinafanya vende mjini. Kwa hiyo nimependa, lakini na muunganiko anaiunganisha East Africa. Unajua ukifanya comedian wenzetu Kenya wamepiga hatua. Kwa hiyo ili na sisi kukua lazima tuwaunganishe wale ambao wamekuwa. Leo Wakenya wengi watafuatilia kupitia YouTube, kupitia TV, kupitia Instagram, watafuatilia kumwangalia, je, Profesa Hamo anafanya nini? Kwa sababu ni mtu wao. Kwa hiyo kitendo cha watu kumfuatilia Profesa Hamo anafanya nini inamaanisha kuwa tunawini soko lao. Mshauri tukiwini soko lao na sisi tunatoboa, vijana wapate kikubwa. Na mshauri awalipe vizuri macomedian, awalipe vizuri, aache kwa bana.
Umegusia kuhusiana na Profesa Hamo, unafikiri ni mchekeshaji gani ambaye kidogo anaweza kufuata nyayo zake?
Kwa hapa kwetu, Saidi anaweza akarisi mikoba ya Profesa Hamo.
Yes.
Kwa sababu Saidi ni mzuri, Saidi ni mzuri sana, lakini nikimwangalia unajua Profesa Hamo anabadilika kutokana na audience aliyokuwa nayo. Saidi niliwahi kuhudhuria Cheka Tu moja, alibadilika kutokana na hadhara iliyokuwepo pale. Akaondoka na upepo. Alikuwepo Nape, alihudhuria kipindi kile. Aliondoka na upepo, mnakumbuka eh? He did very well. Kwa hiyo ukiona comedian anasimama alafu hafanyi kile alichokifanya mazoezi, anakuja na freestyle, muogope. Saidi ana hiyo, ana power hiyo Mungu amempa. Kwa hiyo nahisi kwa namna moja nyingine, na kama Profesa Hamo atatumia muda kumtazama Saidi leo, atapata kitu kikubwa. Naogopa sijajua pesa alomlipa kamlipa pesa gani.
Kamlipa vizuri.
Kamlipa vizuri.
Na pia
Yeah, na uhakika.
Are you sure?
Yeah.
Sawa, kama nitalifuatilia.
Lakini pia sasa hivi wewe na Baba Levo mna ukaribu wa
Sina ukaribu naye, mimi namsaidia. Ukisema ukaribu unakosea. Mimi namsaidia mawazo. Mawazo yake yamefika mwisho, kikomo cha mwisho.
kumbe wewe unamsaidia.
Ukiona mtu anatafuta, alikuwa anatafuta hela kakwama, anaingilia kazi ambayo wengine wamezifanya, maana thinking capacity yake imepungua.
Haujawahi labda kufikiria kushirikiana naye kwenye kuwekeza kwenye chochote labda?
No, sio kuwekeza. Mimi ndo naambia chukua hela yako wekeza kwenye hichi. Yaani uwekezaji anaofanya yeye ni mimi hapa namwambia uwezo wako wa kufikiri umeshafika mwisho. Kwa sasa hapa chukua hela yako ulopata iweka hapa. Weka hapa, utaenda utaokota. Umeona anaokota sasa hivi. Kwa hiyo ukisema mimi sasa, mimi ukisema nichukue niwekeze na yeye, kwa hiyo mimi unanirudisha nyuma sasa manake. Mimi niko hatua 15 mbele. Mimi naweza kukwambia kesho Tanzania itakutwa na kitu gani ambacho mtu anatakiwa utumie hiyo opportunity kujitoboa. Unajua hicho?
Okay,
Nakupa, ngoja nimsaidie, unakupa sasa. Baada ya miezi mitatu kutakuwa na deal la watu wanaofuga, lakini wanaofuga halali. Kutakuwa na deal kutoka Komoro, lakini halitakuja deal la kusema tunataka nyama, hapana. Watakuja na maudhui, content za nyama, content za halali. Hii neno halali litatrend. Kwa kama unaweza kutumia akili jicho la tatu, anza andika concept note, peleka kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo wanajihusisha na watu wanaishi.
private sector.
Umenipata huyu kanielewa vizuri.
Okay. Na usiku wa kuamkia leo tumeona release video yake ya Koma Sava. Kwa kweli video umeona, tumeona amefanya location Tanzania, amewakilisha mavazi hayo, amewakilisha la Kimasai, ni vazi ambalo pia ushawahi kuvaa ukiwa nje ya nchi na ikaiwakilisha, na pia ameenda baadhi ya nchi tofauti tofauti kutokana na maudhui na lugha ambayo kwa kweli.
Wewe unapepesa macho, sema ukweli. Lile vazi nilivaa Paris na video ya Paris ili trend all over Africa. Kwa hiyo amesafiria upepo wangu, ukweli usemwe. Amesafiria mbinu kazi bila kukopi mtu, hawezi kwenda mjini.
Na Mwambino kufanya kazi bila kushirikisha wasanii wengine hawezi kuishika trend. Angalia mtu kama Marioo, katoa Hakuna Matata, one man army. Jeshi la mtu mmoja linamsumbua. Yeye pale ana support ya watu wa Marekani, ana support ya watu watano wasanii, kila mmoja alioshiriki nyuma ya timu yake watu milioni 32 30 ngapi wana support kitu kimoja. Sasa utasema wewe msanii angeachia ya kwake atubato na Hakuna Matata. Sijajua kama mnalipwa au mnafanya nini, mmekuwa mkihadaika kwa Mwambino. Thinking capacity zero. Mule kuna kitu gani hakijafanyika? Dubai sisi nimeenda mimi na familia yangu, vile vitu tumevifanya na tumekaa tumeshake hand.
Sasa wewe si uimbi?
Mimi si una uhakika? Yaani basi unifuatilie vizuri. Huja nifuatilie mgeni na mimi siimbi. Mimi siimbi.
Wewe na Diamond hatuwezi watu.
Naimba DC, anaimba DC pia ni msanii.
Eh?
Yeye ni kizazi cha zamani. Mimi ni msanii, yule ni kizazi cha zamani. Kishaisha. Sasa hivi ni wakati wa Marioo, wakati wao. Wana take over, kizazi kipya, damu inachemka, watoto wa 2000 ndio wa take over. Wakati wake ushaisha, kubali aishe baba. Mwambino, it's not your time now. We kaa, fanya uwekezaji mwingine, mambo mengine yaendelee, lakini kwenye kuimba mnatumia nguvu sana. Mara umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu. Twendeni jamani, twendeni muimbe. Mule kaimba nini zaidi ya chorus?
Na video unaipa na asilimia ngapi?
DC.
Eh?
Video yako unaipa asilimia ngapi?
Video yake? Acha video kwa hiyo kama mgeni, vile vitu vya kawaida mle. Kapiga Dubai, kapiga Paris, sijaenda Dubai, sijaenda Paris. Sijaenda kwenye desert. Si vitu vile vile, sijavaa nguo za Kimasai. Kipi kigeni hapo? Katika kila shot yake moja naweza nikakupa nguo nilizovaa. Katika kila shot yake moja, kama hakuniiga kitu gani? Mimi ni role model wake, whether he like or not. Mimi ni role model wake. Vitu vyote anavyofanya, mimi mtu wa kwanza kucheza kwenye desert, mimi hapa. Ambao kazicheza yeye pale. Kuna kitu gani kigeni? Sema nyinyi waandishi mna, na ndio maana waandishi wengi baada ya miaka 3 mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content kama mkubadilika. Baadhi ya wachache wanajitambua, mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content. Yaani mimi nakwambia hili bua hili ni uyoga. Hey, kweli kasema uyoga, kwa sababu you don't have content. Mnahisi kwa sababu kasema fulani na nyinyi mnaenda, lazima mquestion kuna kipi kipya. Au pale ungeniambia bwana aliye record na aliye edit alofanya color grading tumpe maua yake. Aliye record na alofanya editing na alofanya color grading tumpe maua yake.
Kwa maana akafanya vizuri.
Ame edit vizuri, color collection nzuri, color grading nzuri, moja moja.
Okay.
Hapo ndio kizuri kimefanyika. Lakini vitu vingine, zile picha kuanzia ile video angalia mwanzo mpaka mwisho. Nimeenda Indonesia, yale mavazi aliyovaa ya Kihindi si nimevaa Indonesia? Au hujaniona natembea barabarani?
Kweli ni kweli.
Yaani hakuna mule tukio lililofanyika mule ambalo mimi sijalifanya. Kakopi and paste kila kitu kaweka pale. Dubai, mimi wa kwanza tumeenda. Nilienda na yule mapua. Tumeenda tumekwenda kwenye desert tunacheza na nguo nyeupe makanzu yale. Sisi hapa.
Sawa sawa.
Ukienda Paris ni mimi hapa nilitendi mpaka mashirika makubwa yalianza kutoa statement ya utalii. Au mkumbuke.
Ni kweli.
Sasa mbona mnajiziba data msemi? Yaani vitu hamvisemi, vitu vina trend, mmekaa mnacheka. Hey, he's doing very nice. No, ana copy and paste kila kitu changu mimi ninachokifanya. Ananifuatilia maisha yangu why? Why?
Anakufuatilia. DC.
Tafuta picha mule iliyokuwepo ambao mimi sijafanya tukio lake.